Na vile vile tutakujengea barabara. Sasa mimi nauliza, mtakula lami? Mtakula lami? Mtakula soko? Mtakula soko? Wangapi wanasema mabadiliko saa mabadiliko ni hii, saa mabadiliko ni hii? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa nataka ni break protocol kidogo. Kuna warembo wetu hapa, warembo sana. Naona nataka hawa majenzi hapa pia waone warembo hapa, si ni hivyo? Ha? Si mnataka warembo? Sasa mrembo wa kwanza nataka niite ni kutoka kule Nairobi, mrembo ambaye anaitwa Pauline Njoroge. Si huyu ni mrembo?
Rwanda hai. Hai. Sasa kuna mtu anaitwa Kasongo. Tunasema anaenda wapi? One term. One term. Bitok PS. PS for education ametuambia hakuna capitation ya mashule. Na yeye Duale mwizi, mnajua Duale ni mwizi. Mwizi sana. Anatuambia kuna shortage ya madawa kwa mahospitali. Lakini Kasongo ako na pesa mingi sana, anaenda akimwaga akijaribu kubribe voters. Jana Murang'a alitumia 100 million kubribe watu wakuja kwa mkutano. Na hospitali hazina madawa, watoto hawana pesa ya capitation. Si ni one term? One term. Ya mwisho, mnasoma Biblia? Nyinyi mnasoma Biblia? Kuna mfalme alikuwa anaitwa Saul. Akakandamiza watoto wa Wayahudi sana. Wakalilia Mungu, wakamwambia huyo mtu ametunyanyasa sana, tupatie mfalme mwingine. Na akawapatia David. Sasa hapa Kenya tumesema Kasongo aka Saul ametunyanyasa sana, lakini Mungu ametupatia David. Ametupatia David. Huyo David anaitwa nani? Huyo David anaitwa nani? Anaitwa nani? After Kasongo ni nani? After Kasongo ni nani? Asanteni.
Asante sana, umeona huyo mrembo kabisa kabisa. Tena hapa tuko na warembo tena wengi. Pauline pia wako hapa, Pauline Owoko.
Vijana oe! Wamama hai! Mimi nitaongelelea jambo moja tu, jambo ya Ramula. Unaona hii mambo ya Ramula ya gold? Unaona hapo ya gold? Vijana wanakufa, watoto wanakufa, wamama wanakosa pesa. Gavana ajibike, gavana wenu ajibike, tukingoja kuchukua serikali. Kama hataweza, tunasema one term. Osotsi atasort one term.
Asante sana Noela, karibu dakika moja.
Abantu baingo murembe. Murembe abantu baingo. Mimi ni mtoto wenyu hapa nyumbani. Na tunasema hivi, Kasongo anaenda nyumbani. Sasa wa Kenya. Sasa mimi nasimama pale Mihango. Na mimi pia nasimamia wanawake walinda mwananchi. Wanawake wako wapi hapa? Wanawake wako wapi hapa? Watu wanasema linda mwananchi haina wanawake. Sisi ni kina nani? Unaona wasichana ni warembo hapa? Si wasichana ni warembo? Kasongo nyumbani. Asanteni sana.